Mambo matano ambayo yanakusababisha wewe kupata changamoto ya acid reflux kwa muda mrefu na unashindwa kupona ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, unakula chakula kingi muda mfupi kabla ya kwenda kulala. Lakini jambo la pili, unatumia vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha asidi au tindikali, na hali hii inakufanya kuchochea asidi yako kupanda hadi kwenye koo. Lakini jambo la tatu ni kutokufanya mazoezi. Lakini jambo la nne, unakuwa una uzito mkubwa. Unapokuwa na uzito mkubwa, unapelekea misuli yako au mishipa yako kushindwa kupitisha hewa ya oksijeni pamoja na damu vizuri. Kwa hivyo inakupelekea wewe kuwa na changamoto ya ganzi na miguu kuwaka moto. Lakini jambo la mwisho, mtindo wako wa maisha, namna ambavyo unavaa nguo. Kama ukivaa nguo ambazo zinabana sana au ambazo zina tight sana, hii hali hii inakupelekea kupandisha kiwango chako cha asidi hadi kwenye koo. Ukiepuka mambo haya matano yatakusaidia sana kupunguza athari katika mfumo wako mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Endapo kama umeepuka mambo haya na bado hujapata suluhisho la kudumu, unaweza ukachukua namba yangu hapo kwenye profile nikusaidie kukupa program nyingine maalum ambayo inahusisha lishe pamoja na chakula. Hii itakusaidia sana kuweza kutibia changamoto ulionayo. Share kwa mtu mmoja ambaye unatamani apate elimu hii ili naye iweze kumsaidia.